Mtazamaji, tumerejea tena hapa. Dorcas alikutaarifu kwamba tutakuwa na ugeni hapa ndani na tayari ugeni wetu umeshafika na wameketi katika viti na tuna jambo zito la kuongea asubuhi hii. Kwa hivyo wewe keti pembeni ya televisheni yako, kama sauti iko kidogo ongeza kidogo ili uweze kusikia kile ambacho tunakizungumza, kwa sababu mengi tunayoyazungumza hapa, mtazamaji, siku zote yana mustakabali wetu sisi wa Tanzania. Mosi, mada ya leo tunazungumzia harakati za shirikisho la wanasayansi chipukizi Tanzania YST katika kuunga mkono malengo ya serikali ya kuendeleza sayansi na kukuza ubunifu kwa vijana mashuleni. Takupa mfano mdogo mtazamaji, kuna mtoto mdogo sana tumemwona mwezi uliopita ametrend sana mitandaoni, amejenga mfano wa jiji kwenye uwani nyumbani kwao, na Mheshimiwa Ulega aliyekuwa waziri wa ujenzi akamchukua, ni waziri wa ujenzi mpaka sasa, akamchukua nadhani kampeleka kwenye moja ya shule, na jana nilikuwa naangalia feedback, ile shule ni ya amali, anajifunza kwa vitendo sasa, na inafika mahali mpaka anafika kwenye, anaenda kwenye ule ubao kama huu wa electronic, anaelekeza wenzie darasani. Sasa nikasema hiki ni kipaji kingine. Kuna watoto wangapi katika nchi yetu hii ya Tanzania wako hivi? Mwingine alikuwa Kigoma huko anazalisha umeme, si aliishia wapi? Sasa basi, kwenye kulizungumza hili, inawezekana mtazamaji hapo nyumbani kwako kuna mwanao huwa unamtandika kila siku, anakata makopo, anajenga si kitu gani, hukielewi. Lakini sikiliza kwa uzuri hawa wageni wetu ambao wamefika hapa leo, watakwenda kuzungumza vitu vingi sana. Niko na Dr. Gozbert Kamugisha, karibu sana, ambaye ni mwanzilishi mwenza wa shirikisho la wanasayansi chipukizi YST.
Asante sana.
Kadhalika niko na Karen Roland ambaye ni afisa mtendaji kutoka Karimjee Foundation. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana.
Asante sana.
Kwanza tulikuwa tunajadili na wenzangu hapa tulivyoona hii ratiba kwamba tutakuwa na ninyi, tukafurahi sana, tukasema hiki ni kitu cha kuweza kuzungumza. Ifike mahali nchi yetu ya Tanzania tuwe na mijadala na mada kama hizi na sio kuzungumza matatizo kila siku. Though tuna changamoto, lakini tunaamini kwa ule uwezo tulionao mdogo tutafika tu, kwa sababu hata Tanzania tunaambiwa toka 9 Disemba wakati tunapata uhuru tulikuwa milioni 9 na tulikuwa sisi na barabara moja ya lami, lakini leo ukipita Dar es Salaam nzima barabara za lami. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi naomba nianze na Karen. Tufahamu kwanza hii Karimjee Foundation lakini pia tutakuja kuzungumza na Dr. Gozbert atueleze kwa habari ya YST na namna gani zina connect na zinaungana vipi na Karimjee Foundation. Karibu.
Asante sana. Karimjee Foundation ni taasisi ya kiserikali isiyo ya kiserikali ambayo inamilikiwa na wana Karimjee. Karimjee ni familia ambayo ilifika hapa nchini toka mwaka 1825. Kwa hiyo mwaka huu ametimiza miaka 200. Na shirika hili la Karimjee Foundation walianzisha mwaka 2010 kwa lengo la kusaidia jamii. Kwa hivyo na lenyewe pia lina miaka 15. Lakini lengo hasa ni kuhakikisha tunaifikia jamii kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Katika kufikia huko tunatoa mkono wa hisani kwenda kwenye mashirika mbalimbali ambayo nayo pia sio ya kiserikali, lakini pia kwenye project mbalimbali ambazo zinaigusa jamii. Na hasa ambapo tumejikita zaidi ni kwenye elimu, elimu ya watoto wa Kitanzania kwa namna moja au nyingine. Na hapo ndipo ambapo tunajikuta sasa tunashirikiana na YST kwa maana ya kwamba wao wamehakikisha wanatengeneza jukwaa la watoto wa Kitanzania kuweza kushowcase au kuonyesha ubunifu wao ambao wamefanya au uvumbuzi ambao wameufanya katika upande wa sayansi. Na tumekuwa na YST toka mwaka
11.
1011.
2011.
Yes.
2011.
Kwa hiyo tuna miaka 15 tukihakikisha tunafadhili mradi huu tukiwa kama wafadhili wakuu, lakini lengo letu ni kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anatoka mahali, na sio hivyo tu, hata kuchangia katika sera ya nchi ya STEM, kuhakikisha kwamba sayansi inafika mbali, sayansi na teknolojia, kwa sababu watoto hao wanakuja na uvumbuzi na ubunifu. Na hata COSTECH pia tunashirikiana nao na wanajua kwamba ni jinsi gani hii mradi umekuwa ni tija kwa taifa. Na hata kuna miradi mingine serikali imeiona kabisa ina tija, lakini imetoka kwa watoto wetu wa Tanzania. Kwa hiyo lengo hasa la Karimjee Foundation ni kuhakikisha kwamba inachangia kwenye uchumi wa taifa letu, lakini pia watoto wetu kuhakikisha tunawafikisha mahali fulani, na sayansi tunakuwa na wanasayansi kutoka hapa nchini kwetu.
Sawa sawa.
Naam, Dr. Gozbert ameelezea vizuri sana kwa habari ya Karimjee na namna ambavyo mnaungana nao. Inawezekana kuna mtu anashangaa leo, kumbe kuna shirikisho la wanasayansi chipukizi Tanzania. Kwa ufupi.
Shirikisho la Wanasayansi Chipukizi kama nilivyosema mwanzo lilianza 2011 na malengo makuu ni kujaribu kuwaandaa vijana wa Kitanzania wawe ni vijana ambao sisi tunasema responsible citizens, yani ni wawe wananchi ambao wanachukua jukumu la kubadilisha hali yoyote ile ambayo wanakabiliana nayo bila kusubiri msaada wa serikali au kusubiri msaada wa mtu yoyote kutoka nje. Kwa maana kwamba tu ili shirikisho linachokifanya ni kuandaa vijana walioko shule za sekondari, kuwajaribu kuwaelekeza namna ya kutumia ile sayansi wanayoisoma darasani ya physics, chemistry, biology na masomo mengine ya sayansi, jinsi ambavyo wanaweza kuitumia hiyo elimu ya sayansi kukabiliana na matatizo ambayo wanakumbana nayo kwenye jamii zao, yawe katika kilimo, yawe katika masuala ya nishati, masuala ya afya, masuala ya mazingira, kitu chochote kile.
Ndio.
Kwa maana kwamba mwanafunzi anavyoona tatizo kwenye jamii yake afikirie ni njia gani anaweza akaitumia kutatua tatizo lile kwa kutumia ile sayansi ambayo ameisoma darasani. Na mimi huwa natoa mfano siku zote kwamba kama umesoma sekondari ulifundishwa separation of mixture. Simple process ya kuseparate mixture huwa inaitwa distillation, si ndio? Mwanafunzi kafundishwa distillation, kaipata vizuri, kachora kila kitu, lakini akimaliza form 4 namkuta yuko nyumbani kwake, yeye na familia yake wanaugua magonjwa ambayo yamesababishwa kwa kunywa maji yasiyo safi na salama.
Salama.
Huyu mwanafunzi alishindwaje kutumia distillation aliyofundishwa darasani ili kufanya yale maji ambayo yalikuwa machafu yaweze kawa distillate, yakawa maji safi? Tukagundua hapo kuna tatizo. Ina maana tunapaswa kuhama kutoka kwenye nadharia kwenda kwenye vitendo. Kwanza nafurahi kwamba hata serikali sasa hivi imeliona, imeanzisha mtaala wa amali, elimu ya amali kama ulivyosema mwanzo, ya vitendo.
Elimu ya vitendo.
Malengo makuu ya serikali hapo ni kutoka kule kwenye nadharia kuja kwenye vitendo. Sasa sisi wakati tunaanza mwaka 2011 kidogo hiyo habari ya kufanya vitu kwa vitendo kidogo ilikuwa ni ndogo sana, lakini tunafurahi kwamba na serikali imeliona na imeanzisha hiyo mafunzo kwa vitendo, ni katika kuwawezesha wanafunzi waanze sasa kuanza kutengeneza vitu moja kwa moja ambavyo vitatumika kwenye jamii kutatua matatizo mbalimbali. Sisi hapo ndipo tulipojikita. Hivyo tunawaelekeza namna ya kuvitengeneza, wakishamaliza kuvitengeneza then tunavifanyia maonyesho. Tunafanya maonyesho ya kila mwaka. Kwa mfano mwaka huu yatafanyika tarehe 18 mwezi wa 9, mwezi huu yatafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale. Tutakuwa na wanafunzi zaidi ya 90 kutoka mikoa yote ya Tanzania ambao watakuja kuonyesha kazi zao walizozitengeneza. Zingine naweza nikazitaja baadaye. Ni kazi nzuri sana ambayo naona kwamba kweli hii inaonyesha uvumbuzi na fikra ya mwanafunzi katika kutumia sayansi kutatua tatizo fulani. Mfano kuna wanafunzi kule Shinyanga wenyewe wametengeneza kifaa wenyewe wanaishi kwenye jamii, ni wafugaji na wanaishi interior sana kule vijijini. Sasa wanasema tatizo lao kubwa wao, wazazi wao wakikamua maziwa kuyapeleka sokoni yanafika kule yashaharibika. Sawa? Yani kwa maana ule mwendo wanaotembea kutoka kijijini mpaka mjini, hapo maziwa sio fresh tena. Sasa wenyewe wakatengeneza kifaa cha kuweza kuyawezesha maziwa yakae katika hali yake ya usalama bila kuharibika kwa siku 3. Sasa ina maana kwamba hapa ili ni uvumbuzi mzuri, kwa sababu kama mwanafunzi
Au ni vijana wa kijijini wanaokamua maziwa ndio wamevumbua huo utaalamu wao.
wa kijijini wanaokamua maziwa huo utaalamu wao, sawa, kuweza kuyaweza yasiharibike kwa siku 3. Ina maana huyu mkulima huyu mfugaji hatopata hasara tena. Atakamua maziwa yake na atayasafirisha mpaka anakokwenda kuyauza kabla hayajaharibika. Huyu ni kijana wa kijijini, na unaona uvumbuzi wao sasa unaendana na mazingira wanayoishi. Ni wafugaji wanagundua kitu cha kuboresha nini? Ufugaji. Huo ni mfano tu mmoja. Siku hizi tuna hizi teknolojia za AI.
Wanafunzi sasa hivi wametengeneza, kuna projects nyingi za AI. Kwa mfano kuna mwanafunzi mmoja nafikiri ni wa Arusha, yeye ametengeneza software ambayo ni kama app, utaiingiza kwenye simu yako humo, lakini itakusaidia kabla hujala chakula chochote kile. Kwa mfano umeenda kwenye mgahawa, utajuaje kwamba hiki chakula kiko salama kwa kula na kitanivuruga tumbo? Una ile app ukiwepo, unapiga picha kile chakula, inarusha kwenye ile app, na ile app inaweza kukufanyia analysis kwamba chakula hiki hakina bakteria wowote watakao kudhuru tumboni. Sasa unaweza ukaona ugunduzi huo unaenda kusevu gharama ya kiasi gani tunazozitumia katika kutibu magonjwa ambayo yanasababishwa na vyakula. Huo ni mfano tu mdogo. Tuna matatizo ya vijana wa bodaboda. Vijana wa bodaboda ajali nyingi, wengi wanaendesha wakiwa wameshalewa. Kuna vijana wako wa Kigoma wenyewe wasema hapana, hili ni tatizo. Wakagundua kifaa ambacho kinafungwa kwenye mfumo wa pikipiki, kiasi kwamba yule bodaboda akiwa amelewa kwa kuzidi kiwango fulani, akiwasha ile pikipiki yake haiwaki. Hivyo pikipiki itamwambia bana, rafiki yangu umelewa, hapa siwaki, hatuondoki hapa. Ina maana huyu pamoja na ulevi wake hatoweza kutembea na bodaboda na hatopata ajali mwenyewe au kusababishia ajali watu wengine. Ni simple electronics ambazo wanafundishwa darasani kwenye mambo ya physics. Sasa wanatoka darasani kuja kwenye mazingira ya kawaida kwamba hiki inaweza ikasaidia. Hivyo kuna gunduzi za aina mbalimbali za aina kama hiyo. Kuna vijana wengine wa Shinyanga wenyewe wanasema wako karibu na migodi ya wachimbaji wadogo wadogo. Wameshuhudia mara kadhaa wachimbaji wadogo wadogo wakiwa wanaangukiwa na vifusi wakati wanachimba. Wenyewe wakasema hapana, sitafute njia ya kuepusha hii kitu. Hivyo wamebuni teknolojia ndogo ambayo wachimbaji wadogo wanaweza kawa wanaipachika kwenye zile kingo za kule wanakochimba. Hivyo lile dongo kabla halijashuka, wenyewe hiki kisystem takuwa kimeshawaambia nyinyi wachimbaji huko chini, huku kuna dongo haliko sawa, tokeni. Ina maana ina save nini? Maisha ya wale wachimbaji wadogo wadogo. Hiyo ndiyo sayansi tunayohitaji na ndiyo malengo mazima ya serikali kuleta hii hata mkondo wa mtaala wa amali.
Madam Karen, ninyi kama wadau ambao mmeona, nafikiri mlivutika na hiki ambacho kinafanywa na YTS, mkasema mweke mkono wenu hapo. Kama taifa nini tunahitaji? Kwa sababu anachonieleza hapa dakta ni kitu kikubwa sana, na nimevutiwa na hiyo teknolojia ya hao Wasukuma kutoka Shinyanga, na tunafahamu wale kama sio baiskeli basi ujue ni miguu na viatu vyake vya matairi. Mimi ndo mzaliwa kule na pafahamu vizuri sana. Nini vijana wa Tanzania wanakumbana nacho?